Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله عما برحمته جميع الأنام، وهدى من شاء منهم إلى دين الإسلام، وأثاب الطائعين فأدخلهم دار السلام، ووقاهم يوما عبوسا قمطريرا، وسقاهم ربهم شرابا طهورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. فتبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أشهد أن لا إله إلا الله الذي جعل مع العسر يسرا، وجعل مع كل هم وغم فرجا ومخرجا، وجعل لكل شيء بداية فلا بد له من نهاية. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي صبر على البلاء وتحمل ضراء وعبد الله حتى تومرت قدماه، وجاهد في الله حق جهاده، وعاش على فراش موته قائلا: إنا للموت لسكرات، اللهم هون علينا سكرات الموت. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إني أعوذ بك من الفتنة القول كما أعوذ بك من الفتنة العمل. اللهم وفقنا بالتوفيق. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا سادة أيها الموحدون، الجمع الكريم، أمة ميمونة، أمة قرآن، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبي الجمعة من شهر جماد الآخر أمامكم وقضيتكم. يقول تبارك اسمه المجيد: ولا تستوي الأحياء ولا الأموات، ولا يستوي الأحياء ولا الأموات، إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. ويقول تبارك اسمه المجيد: فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع صم الدعاء إذا ولوا مدبرين. أما بعد، waheshimiwa waumini wenzangu, baada ya shukurani za dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo kwa taufiki na ihsani ya Mwenyezi Mungu tumekutana tena katika Aljumaa Karima. Tarikhi ya leo ni ya 20 ya Jumada al-Akhir, mfungo 7 manne mfungo 9. Tarikhi ya leo inatuonesha kwamba bado siku takriban 70 ama 71, insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa na Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid wa rabbul ardi was samaa alhaq subhana arrahim arrahman atujalie tuwe na afya nzuri na uhai mpaka tufike siku hizo 70 ama 71 ili tuweze kushiriki nguzo ya 4 miongoni mwa nguzo muhimu za Uislamu. Qulu amin.
Waislamu, katika mimbari yetu tuna khutuba moja kuntu, khutuba mujarraba. Nianze kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayosema, inna fil jasad mudgha, inna fil jasad mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hi am wa hiya al qalb. Hadithi ndugu zangu ambayo inafungua hutuba yetu ya leo, hutuba ambayo ningeomba kila mmoja aifuatilie kwa umakini na uzuri, kwa utulivu, aniazime vizuri masikio yake, akili yake aitulize, kwa sababu tunakwenda kuongea hutuba moja muhimu sana, muhimu sana kuliko maelezo, kuliko maneno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alaykum wa aqulu hadha ba'da ma sallaytum ala sayyidina nabi, sallu wa sallimu ala rasulillah, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, jamani, hakika ndani ya mwili wa mwanadamu, ndani ya mwili wa mwanadamu kuna mnofu, kuna nyama, kuna finyango, kuna mnofu. Huo mnofu ukiwa mzuri, ukiwa salama, ukiwa hauna tatizo, basi mwili wote unakuwa uko salama. Mwili wote wa binadamu unakuwa salama. Ndani ya mwili wa binadamu kuna finyango, kuna kimnofu. Hiyo nyama hiyo ambayo imo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikaa vizuri, ikiwa salama, ikiwa haina matatizo, ikiwa haijaambukizwa ugonjwa wowote, ikawa katika hali yake ile nzuri ya kawaida, basi mwili wote unakuwa salama. Lakini huo mnofu, hiyo nyama hiyo, ama hicho kipande cha nyama kikiharibika, kikipata matatizo, na hali ya kuwa hii nyama huwa imo ndani ya mwanadamu, ndani ya mwili wa binadamu, ikipata tatizo, ikiathirika, ikiumia, ikijeruhika, ikipata weusi, ikipata rangi fulani, ikawa ikaathirika kwa namna yoyote ile, basi mwili wote wa mwanadamu unakuwa umeharibika. Ala, sikilizeni. Ala, mnajua, niwaambieni, wahi alqalb. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam khatama kalmatin hadha kalmat ama hadha kalam. Mtume alimaliza haya maneno yake kwa kuambia, jamani, naomba niwaambie, msihangaike sana mkaanza kufikiria ni mnofu gani, ni finyango gani. Maana watu wengine shaanza kufikiria nikaiunge niweke na pilipili. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema mnofu huo, nyama hiyo ni moyo. Moyo ndio anauzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ya falsafa kubwa mazuri yenye tafakuri kubwa yanazungumzia moyo. Moyo ndani ya binadamu ndiyo kila kitu. Hata kibiolojia, kisayansi, moyo ukisimama wanaita cardiac attack au heart attack. Yani hilo linaitwa ni shambulio la moyo. Ukisimama moyo, ukipata madhara moyo, mambo yake sio ya kawaida. Unaweza ukatibiwa hapo ukaambiwa hapana, nenda kwenye hospitali kubwa. Ukifika kule unaambiwa nenda. Moyo katika hali ya kawaida ya maisha ukiwa salama, mtu anaweza akatamba anavyotaka, anaweza karukaruka kadunda dunda, lakini ukiwa na matatizo basi hali yake inabadilika sana. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anauzungumzia moyo katika imani. Moyo wa mtu ukisalimika, ukawa ni moyo ambayo umempeleka mtu kwenye zakawati, kwenye salawati, kwenye sadaqati, kwenye qiraatul Qur'ani, kwenye a'malun saliha, moyo ukawa unamuelekeza huko, faqad salahat, hapo moyo wako hauna maradhi. Lakini ukiona moyo unakupeleka kwenye kuvuta bange, kwenye kudhulumu watu, kutukana watu, kuvunja heshima za watu, kuvuruga maisha ya watu, Kuharibu heshima za watu, kuzini. Ukiona moyo unakupelekea huko, maana yake hapo moyo umeharibika na mwili wako wote umeharibika. Sasa basi, leshi aqulu hadha alhadith wa limadha ataitu bikum bihadha alhadith? Kwa nini nimewaletea hadithi hii? Kwa nini nimesema hadithi hii? Hiyo ndiyo hutuba. Sasa nataka niseme kwamba miongoni mwa mambo ambayo tuslihu alqulub, miongoni mwa mambo ambayo yanautengeneza moyo, yanautibu moyo, yanaufanya moyo unakuwa salama, ndiyo mambo ambayo nataka tuyazungumze. Kila mtu ana moyo, na ima umeharibika ama umekwenda kwenye wema. Sasa tunataka tuutengeneze moyo. Alqulub tuslah bisalawat, bisadaqat, bizakawat, bi'amalin salih, bisilati al-arham, bibirri alwalidain, biqiraati alquran, bitasbihi waladhkari walistighfar wajtinabu nawahi walmunkarat. Moyo unatengemaa kwa vitu vingi, kwa kusali, kufunga, kusoma Quran, kufanya matendo mema, kutoa sadaka, zakawati, haga, kuwatii wazazi, kuishi na watu vizuri, kuwapenda watu, kuacha dhulma, kuacha zinaa, kuacha mambo Mungu aliyoweka. Moyo unatengemaa kwenye mambo hayo. Walakinna bil aham, kwa umuhimu wa hutuba hii naomba tuzungumze mmoja miongoni mwa yanayotengeneza moyo. Ala wa hii aziyaratul qubur mimma yuslihu wa taslihu lilqulub. Faqad qala as-sadiq al-masduq sayyid ar-rijali sayyid ar-rahmati wal barakat Muhammad nabiy al-adnani. Madha qala? Qala kuntu qad nahaytukum an ziyarati al-quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah wa tulinu al-qulub wa tuslihu al-qulub wa tudma'u al-uyun wa la taqulu hujra. Hadha ma akhadhna al-misaq min jum'ati al-munsarima. Mabwana, hii ndiyo ilikuwa ahadi yetu wiki iliyotangulia kwamba kwenye mimbari hii ya msikiti wa As-Sadiqul Amin tutazungumzia umuhimu na faida na yaliyomo katika ibada nzuri, ibada muhimu, sunna ambayo imeuawa, sunna ambayo imepuuzwa, sunna ambayo imehamwa, imetelekezwa, imeachwa, sunna ya kutembelea makaburi. Hii ndiyo khutuba kuntu, khutuba mujarrab, khutuba yenye afya ambayo inakuja kwako bihazihi ad-duqaiqati albaqiya bikulaimati raqiqati raqraqa ruqaiqat. Khutuba hii inakuja kwa dakika hizi chache zilizobaki, inakuja kwa maneno hayo utakayoyasikia. Taalau bi wa khallu balakum. Jamani, naomba sasa mkae tayari tusikilize khutuba hii ambayo italainisha nyoyo zetu, ambayo itatibu nyoyo zetu, itatibu mioyo yetu, itaitengeneza mioyo yetu, itailainisha baada ya kuwa imekuwa migumu na imeng'ang'ania katika maasi. Asa bihazihi alkhutuba talinu alqulub, talinu qalbuk. Kwa huenda wa insha Allah as'alu Allah subhanahu an yuwaffiqa, na muomba Mwenyezi Mungu ajalie hii khutuba iwe ni sehemu ya moyo wako kulainika. Khutuba inayozungumzia umuhimu ibada ya kutembelea makaburi. Alquburu ya hadha laqad dhukirat fil kitab almajid fil Qur'an alkarim. Makaburi yametajwa ndani ya Qur'an. Makaburi yametajwa, tena sio limetajwa kaburi. Kuna aya zinazungumzia kaburi moja na kuna aya zinazungumzia makaburi. Tena lugha za makaburi ndani ya Qur'ani ziko mbili. Kuna aya zinazungumzia makaburi, ziko aya 5. Kama muda ungekuwa unatosha tungezisikia.
Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu almajid anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu al-akhirah kama ya'isu al-kuffar min ashabil qubur wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa idha al-qubur bu'thirat wama anta bimusmi'i man fil qubur. Aya tano hizo zinazungumzia makaburi. Kuna aya zinazungumzia kaburi kwa maana ya kaburi moja, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Unaona Mungu anasema wala tusalli alaihim wala tusalli ala ahadin minhum wala taqum ala qabrihi mata abadan innahum kafaru billah wa rasulihi wa matu wa hum kuffar wa matu wa hum fasiqun. Hizo ni aya zinazungumzia makaburi. Ziko aya tano. Makaburi yametajwa ndani ya Qur'an. Lakini wakati wote ilipotajwa makaburi huwa hayataji kwenye eneo la kufufuka siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama neno kaburi halitumiki. Siku ya Kiyama linatumika neno jingine kabisa, na nitawaambia kwa nini halitumiki kaburi, linatumika hilo neno. Neno linalotumika wanufikha fi suri fa idhahum min al-ajdath ila rabbihim yansilun. Aya ya kwanza hiyo. Khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdath kaannahum jaradun muntashir. Aya nyingine, yauma yakhrujuna min al-ajdathi kaannahum ila nusubin yufidun siraan kaannahum ila nusubin. Hizi ni aya zinazungumzia ajdath. Kwa hiyo siku ya Kiyama kutakuwa hakutumiki neno kaburi, kutatumika jadath. Kwa nini usiondoke? Na ina maana kubwa sana. Kwa nini tunasema jadath na kaburi? Kaburi ni sehemu, ni lugha ya Kiarabu, maana yake ni kustiri, yani sehemu ya kujificha, sehemu ya kukifunika kitu kisionekane, ndiyo neno maana ya kaburi. Atauria, almuwara, alwara, yani kuhifadhi kitu, hifdhu shay'un, satru shay'un, kukistiri kitu ndio kaburi. Sasa hunaka man yuhraq wa hunaka man yaakuluhu, man taakuluhu dud wal asmak fi al-bahri, wa hunaka man taakuluhu as-sibaa, wa hunaka wa hunaka, addid ila akhir. Kuna watu wanaliwa na samaki baharini, hawazikwi kwenye kaburi la kuzikwa. Kuna watu wanaungua na moto, na kuna madini fulani, dini fulani zinachoma wafu wao, hawaziki kwenye kaburi, wanachoma. Kuna watu wanaliwa na wanyama, simba, chui, duma na kadhalika. Almurad, kuna watu hawazikwi. Hawa ukisema watu wafufuke kwenye makaburi, hawa wapati kwa neno kaburi. Ndiyo maana wanufikha fi sur fa idhahum min alajdath ila rabbihim yansilun. Aljadath, ma maana jadath? Sanatahaddas ba'da hin, baada ya muda ndo tutajua kwa nini jadath, kwa nini kaburi. Kwa hiyo Waislamu waumini wenzangu, tunazungumzia umuhimu wa kwenda makaburini. Lakini kabla hatujazungumzia umuhimu wa kwenda makaburini, kwanza tujiulize, hunaka suailat natasaal likulli wahid nafsah. Huko kuna maswali mengi ambayo lazima kila mtu anajiuliza, kwa nini tunakwenda makaburini? Hal, swali la kwanza linakuja, hal almauta yasma? Je, yule mtu aliyezikwa pale kaburini anasikia? Wa hal ya'rifu almayit biziyarati alahya? Je, yule mtu aliyekufa pale huwa anajua kwamba ametembelewa na mtu? Wa hal yasma, anasikia? Je, kuna maisha pale kaburini? Je, adidi al-akhir. Kuna maswali mengi unaweza kuyauliza. Wa hal yanfa'u sadaqa ala almayyit wad-du'a wa qira'atu alquran? Je, inafaa kwa mtu aliyezikwa kumtolea sadaka ama kumfanyia dua ama kumsomea Qur'ani? Kwa nini najua nimeamua kusema neno haya? Haya mambo mitaani humu Kuna watu wanayachukulia kijuujuu sana, kirahisi rahisi sana, na wametumia loophole, wametumia mianya hiyo kuwadanganya watu. Kuna watu wamedanganywa na mpaka imefikia hatua ndio maana wamekuwa wavivu kuwasomea dua watu waliokufa, kuwatembelea watu waliozikwa makaburini, yani kwa sababu kuna tuvineno neno twingi tumezagaa zagaa mitaani, elimu ile bushloya, yani wale watu wenye wajifanya wataalamu ambao hawajapitia chuo chochote wala kwa shekhe yoyote, wanazungumza shekhe, haya mambo na mtu akishakufa mambo yake imekwisha, shekhe mambo yamekwisha. Lakini imekwisha, Mtume anasema illa min thalatha. Mbona umalizii shekhe? Kwani Mtume alisema ni qata amaluhu, alisema illa salivua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wengi hata mashekhe anasema pale kaburi, huyu habari zake zimekwisha, huyu mabwana hana chochote tena hapa. Kwa hivyo watu wamekuwa shekhe, sio hivyo. Sisi tunajiuliza mabwana, kuna aya nimezisoma hapa tano. Katika aya hizo tano, aya mbili zimeonesha maiti hasikii. Je, hizo aya ukizisikia kwa lugha ilivyokuja, bidhawahir asharat ala anna almauta la yasma'u shay'a. Kwa nje kabisa hizi aya zimeonesha mtu hasikii chochote. Yani mtu aliyekufa hasikii chochote. Wama anta fa innaka la tusmi'u almauta. Mtume anaambiwa wewe huwezi ukamsikilizisha mtu aliyekufa. Aya ya kwanza. Aya ya pili inasema wama anta bimusmi' man fil qubur, wewe huwezi ukawasikilizisha watu waliokufa walioko makaburini. Hizi aya bidhawahir hatani alayatani asharata ala anna almauta la tasma, kwamba mtu aliyekufa sikii kwa dhahiri ya aya hizi. Lakini uhakika sasa ndio tunaanza sasa hutuba. Hutuba hii nilikuwa napenda nisome siku moja, lakini bahati mbaya sisi tunavyoanza na muda tutaona inawezekana tukamaliza katika mawiki mawili mengine baadaye, kwa sababu ina umuhimu. Kwa umuhimu wake unakuja kwa sababu kila mtu anatarajia kufa na kila mtu ameshafiwa na kila mtu angependa labda kwa kuanzia leo aende akatembelee na kaburi, lakini apate shawahid wal barahin wa hugag wa sultan wal aya. Mtu anataka dalili zenye kushiba, zenye kushikika. Kwa hivyo lazima tutulie hapa kidogo, kwa sababu hunaka dajij ala tahrim aziyaratul qubur. Kuna fujo zinazunguka, watu wanaharamisha mambo haya. Wameyazungumza sana mpaka watu wameanza kuamini kwamba hakuna lolote, wala hamna haja kuweka alama ya kujua baba yangu alizikwa hapa wala mama yangu alizikwa. Hakuna haja kuweka alama. Tunaweza tukakataza kujengea kaburi, lakini kuweka alama, shekhe, mimi nimekwenda Makkah al-Mukarram, nimetembelea kaburi la Bi Khadija bintu Khuwailid. Kama lisingewekewa alama tusingeliona, tusingelijua lilipo. Tumetembea makaburi ya Baqii. Mimi nimekwenda siku 10, nimekaa Madina. Siku zote nilikuwa nakwenda asubuhi na jioni. Nimeliona kaburi la Uthman bin Affan. Kama lingekuwa halina alama nisingeliona, nisingelijua Uthman ibn Affan. Nimetembelea makaburi ya Uhudi, nimetembelea kwenye kaburi la Hamza, Saidina Hamza bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Nimelitembelea kaburi lile tena, lenyewe limejengewa kabisa, yani limezungushia uzio wa hii tunaita sinyenge, imezungushiwa hivi. Kuna maswahaba pale 69 walizikwa pale, na kaburi lake kubwa la peke yake ambaye anakuwa wa 70. Jumla maswahaba 70 wamezikwa pale, na kwa majina yao muhajirina wako 4 pale, answari wako 66. Tumetembelea pale kwa sababu kuna alama. Sasa kuna farqu baina albina wala alama, kuna tofauti kati ya kuweka alama na kuna tofauti ya kujenga. Tunaweza tukapishana kwenye kujenga, lakini kuweka alama, shekhe, ni mambo ambayo yanafanyika minasada as-salafi salih, tangu kwa watu wa cha Mungu. Ndio maana makaburi yao yanajulikana ndani ya makaburi ya watu wengi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mazuri ya kuzungumza katika eneo hili la ziyaratul qubur. Ni ibada kubwa sana. Tunaanza, maiti anasikia. Maana inawezekana mtu kaona kama asikii, inavunja nguvu kwa kweli. Kwenda unaenda kufanya nini kule? Yaani unaenda ili iweje na nini? Labda tuanze na hili kwamba maiti anasikia. Jamani, hizi aya zote mbili nilizozisoma hazisemi kwamba maiti hasikii.
Isipokuwa haztani alayatan tushiru ala anna almayit la yasma' sima'i liyantafi'u bihi sima'i nafa. Yani aya hizi zinatuambia kwamba maiti hasikii usikiaji wa kunufaika na mambo yako ya duniani. Yani wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukienda kwa maiti kaburini ukamwambia fa khatabtahu wa atabta, ukawa unamwambia mambo vipi kuswali wewe, si nilikuwa nakwambia uswali wewe, umeona sasa huko, nilikuwa nakwambia ufunge, umeona, he, ngoja. Hayo maneno ukienda kumwambia shekhe, la yanfa kalam ghaira manfa, ma yanfa, maneno hayo hayamsaidii, hayana manufaa na maiti hayasikii hayo, hayana maslaha, kwa sababu hata kama akisikia hiyo swala ataswalia wapi tena? Hayo ukimwambia kufunga ndio inakuwaje sasa? Ukimwambia uko unatoa sadaka ndio inasaidia nini? Yani maneno anayoyasikia hayana manufaa, hana manufaa nayo. Ndio Mungu anamwambia fa innaka la tusmi'u almauta, wewe huwezi ukaenda kumsikilizisha mtu maneno akanufaika nayo. Walakin yasma, yasma, kusikia, kusikia, nasikia. Huwezi ukaenda kumwambia kwa mfano marehemu baba yako au shangazi yako au mkeo au mwanao au jirani yako au rafiki yako, huwezi ukaenda pale kaburini ukamwambia wallahi laqad ishtaraitu sayaratan jadida wa nahnu natalazzaz. Yani ukamwambia bwana, mimi naomba nikupe taarifa marehemu baba kwamba nimenunua gari mpya, nimepambana mtoto wako, nimenunua gari mpya kali nzuri. Hayo manufaa shekhe, kalamu fashil, maneno hayana manufaa kwa maiti hayo. Huwezi kumwambia nimejenga nyumba, huwezi kumwambia mimi bwana nimekwenda sijui kusoma wapi. Haya maneno hayana manufaa kwa mtu aliyekufa. Walakin yasma, naam yasma maa bil maa, anasikia, anasikia, lakini tunachozungumzia kunufaika. Akisikia kwamba una gari inamsaidia nini sasa yeye? Hanufaiki na maneno yako ya kujifahari, ya kujisifu, au story ya kwamba labda tumehama pale, tumeuza shamba lako, hayamsaidii kitu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mungu, wama anta bimusman fil qubur, wewe huwezi ukawapelekea maneno wakanufaika watu wa kaburini. Kwa hiyo naomba kwanza tuondoke na neno hilo. Mlikuwa mnasikia labda mauti aseme asikie nini, anasikia. Ad-dalail ash-shawahid ad-dalail, ushahidi na dalili za kutosha, walbarahin wa hujjaj wasultan. Twende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumsikie mtume sasa. Kama mtume hizi aya alizielewa kwamba maiti asikie, asingesema maneno haya. Haya maneno an Abdul Barri musahahan an Ibn Abbas marfu'a, hadithi hiyo Sheikh, an Abdul Barri musahahan an Ibn Abbas marfu'a. Hadithi hii shekhe ni ya kutoka kwa Ibn Abbas, kutoka kwa mtume mmoja, imeinuliwa kwa mtume moja kwa moja. Sasa zipo nyingi, ngoja kwa leo tuanze hizi tatu tuzisikilize. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha dufina almayit la yasma' qara'atu ni'ali ahlihi hinama raja'u, am kama qala sadiq almasduq wal bakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum Allahumma salli wa sallim wa zid barik. Mtume anasema hivi, wanapokwenda kumzika mtu ndugu yao, wakamfukia vizuri kabisa, wakamaliza, wakianza kuondoka, la yasma, yani yule maiti alizikwa pale huwa anasikia qaraa ni'alihim, anasikia zile yani migongo ya viatu vyao, yani ule kiatu kinapogonga pepo, labda mtu unapiga piga hivi kuondoa matope, au unagonga gonga majani ya pale, au unagonga mti, yani zile kishindo, kile kishindo cha unavyoondoka yule maiti kaburini kule anasikia. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Mtume ndio aliyeshusha ile Qur'ani. Kwa hivyo kumbe nilivyotafsiri mwanzoni ndiyo inakuja kutoa tafsiri kwamba Mtume anasema kumbe watu wakizika, wanapoondoka wale watu, yule maiti huwa anasikia wanavyoondoka ndugu zake. Na kuna riwaya inasema kwamba huwa wanasema ya fulan, Ya fulan, ya fulan, fulani, Tabarru, Khamisi, Hussein, Juma, unaniacha mimi shekhe wako, unaniacha mimi jirani yako, unaniacha mimi baba yako. Kuna kauli pia inasema maiti huwa anasema yale, alafu watu mnaendelea kuongea tu mambo, mnaenda mnapiga story, mnaondoka. Na hii wala sio kosa lenu, ndivyo utaratibu. Hata mkikaa pale mwaka mzima inaweza isilete maana yoyote. Kwa hivyo kuondoka ni sawa na yeye kufanya yale anayofanya ni sawa, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, albakhilu man la yusalla alayhi, amethibitisha kwamba maiti anasikia. Hiyo moja. Lakini Mtume sehemu nyingine ya kusikia kwamba maiti anasikia ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama walipopigana vita vya Badri na wakafa pale makafiri wengi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrisha wazikwe fi Qalibe, yani bi'ri fil Badri. Kuna kisima pale kilikuwa kinaitwa Qalibe, kuna eneo linaitwa Qalibe, kuna kisima. Mtume akaamrisha Waislamu wachimbe pale, wawazike wale ambao sio Waislamu, makafiri wale, wawafukie pale. Alipokaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Mtume akaenda pale kwenye makaburi ya Badri. Akafika pale akawaambia, ayuha alkufaru Badri, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Alikuwa na Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akamuuliza, ya Rasulullah, atukhatibu qaum qad jayyafu, yani saru ajyaf, yani jifa muntin. Mtume anawaambia watu wa makaburi ya Baqalibe, wale makafiri wa kutila, alladhina kutila fil Badri, anawaambia nyie watu makafiri wa Badri. Siku ya tatu hiyo kaenda Mtume kutembelea makaburi ya watu wasio kwa Waislamu. Anawaambia hivi, je, mmeyakuta yale Mungu aliyewaahidini? Mungu amewaahidi vibano, amewaahidi kipigo, amewaahidi moto, amewaahidi maji ya usaha, amewaahidi sijui nini, mambo chungu mzima ya adhabu. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum, mmeyaona yale ambayo Mungu amewaahidini? Umar akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, atukallim atukhatib qaum qad jayyafu, unaongea na watu ambao wameshakuwa mizoga, watu wameshanuka, watu wameoza, watu ambao tena hawasikii, unawaambia watu wasiosikia. Mtume akasema, walladhi nafsi biyadi hum asma'u ma antum biasma'u minhum ma aqulu walakin la yujibun. Kwa taarifa yako Umar, namuapa Mungu wangu, hawa wanasikia zaidi kuliko mnavyosikia nyie mlio hai, lakini hawawezi tu kujibu, lakini wanasikia. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo bwana, watu makaburini wanasikia, awe Muislamu asiwe Muislamu, wanasikia. Waliokuwa kwenye Badri walikwenda kuambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatoa fatwa kwamba wanasikia tena zaidi kuliko sisi. Bahati mbaya hawawezi wakajibu tukasikia. Lakini kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba idha ud'a aljanaza ala al'anaqa, wallahi jeneza mnapoliweka kwenye mabega au kwenye gari kwenda kulizika, basi yule in kanat saliha qalat qaddimuni qaddimuni qaddimuni, akiwa ni mtu mwema, alikuwa mwema duniani, huwa anawaambia wale waliombeba, niwahisheni, niwahisheni, niwahisheni. Wa in kanat ghaira saliha, akiwa sio mwema anasema ya walaiha aina tadhhabun. Hadith maarufu hadha. Jamani, jamani, mnanipeleka wapi? Yule maiti huwa anasema watu mnambeba, zunguka, watu vile mnazunguka, jamani, wapi mnanipeleka? Anasema Mtume yasma'u sautaha kulla shay'in illa as-saqalain. Mtume anasema watu vitu vingi vinasikia ile sauti ya maiti anayosema pale, ni waisheni, washeni, au wapi mnanipeleka, wapi mnanipeleka. Wanasikia watu wengi, vitu vingi vinasikia isipokuwa viumbe wawili, majini na binadamu. Wala usamia la suqa. Mtume anasema kama tungesikia pale pale watu wote tungezirai, yani tungezirai pale hata mwaka mzima. Sauti anayoitoa pale ni kali sana. Hii ni sauti ya nani mtu alikufa anasema. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi, ma min ahadin yamurru ala qabrin alladhi kana ya'rifu fi dunya fayusallimu alayhi illa radda Allahu ruhahu hatta yarudda alayhi. Hadithu mashhur wal hadithu fi sahihain. Walaqad bawwaba Bawaba al-Bukhari baban tatahaddath an hadha. Imam Bukhari ameweka mlango mzima unazungumzia mambo ya jeneza, na hii hadithi ipo. Mtume anasema haiwi kwa mtu yoyote ambaye anapita kwenye makaburi akakuta kaburi la mtu ambaye alikuwa anamjua duniani, akasema huyu sheikh si sheikh fulani bwana, huyu bwana si jamaa yangu fulani, kaburi lake, akamsalimia assalamu alaika, akamsalimia. Baada ya kumsalimia, Mwenyezi Mungu huwa anamrudishia roho yule maiti, akhalafu anakaa na anaijibu salamu yako. Na kama ukileta kheri kwa maana ya kusoma dua na nini, basi yule anafurahi sana, kama ambavyo mtu aliye hai anafurahi akitembelewa na mtu aliyempelekea zawadi. Yaani wewe mtu uko hai, halafu mtu akakutembelea kwa kukuletea zawadi fulani au maneno fulani mazuri, ama ni rafiki yako amekutembelea baada ya muda mrefu, furaha ulionayo ndiyo furaha anayoipata mtu aliyefariki kwa kuona mtu anayemjua akaja kumtembelea. Sasa sikwambii baba kutembelewa na mwanae, au mke kutembelewa na mumewe, ama mtoto kutembelewa na baba, ama jirani, ama ndugu, maana furaha yake ni ya kipimo cha juu sana. Mtume sallallahu alayhi wa sallama anathibitisha hilo. Sasa basi, Mtume alikuwa anakwenda Uhudi. Anakwenda Uhudi. Tena Mtume alikuwa anatembea mpaka usiku. Yaani ikifika saa 5 usiku, saa 6, saa 7 anaamka. Bibi Aisha anaamka, anakuta haoni mtu. Baadaye baada ya nusu saa au saa moja anarudi Mtume. Bibi Aisha anamuuliza, wen kunta ya Rasulullah, ulikuwa wapi Mtume? Nimekusubiri nje, nimekuangaza, nimetoka, nimeangaza, sikukuona. Anasema nilikwenda kuwasalimia ndugu zangu wa Uhudi katika makaburi yao. Unajua pale makaburi ya Uhudi yapo karibu, sio mbali sana. Ukiwa Baqi unaona kaskazini hivi unayaona. Yaani na mlima unauona, yani kama vile hapa sema pana hatua fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda usiku. Kwa hivyo basi ni ruhusa, ni halali kutembelea makaburi mchana na hata usiku, kwa mtoto hata mkubwa, kwa mwanamme hata kwa mwanamke, wote ni ruhusa kutembelea. Tukutane hutuba ya pili inshallah. Yaqulu tabaraka ismul majid alladhi ala al-arsh wa nufikha fi as-suri fa idha hum min al-ajdath ila rabbihim yansilun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna at-taibu min dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah was-salatu was-salamu ala man ursila ikmalul minnah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, tulikuwa tunakukumbusheni kwamba kutembelea makaburi ni ibada ambayo ameifanya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na kwamba mauti ama watu waliofariki wanasikia. Mtume akitembelea Uhudi alikuwa anawaambia watu wa Uhudi pale makaburini, assalamu alaykum tibtum bima, anasema assalamu alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Assalamu alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Mtume anawatolea salamu hii, assalamu alaykum, hii kafu lilmukhatiba alladhi yaqdir ala raddi salam. Hii salamu ikitumika, maana yake unayemwambia anakusikia na ana uwezo wa kukurudishia salamu. Kwa hiyo Mtume alitumia salamu hiyo na akamfundisha Bi Aisha alaiha radhiyallahu anha, akamfundisha kwamba alimuuliza Bi Aisha, Mtume, mimi nikitembelea kaburi la ndugu yangu nasemaje? Akamwambia, amma aziyara fil quburi fasalam ya Aisha, ama ukitembelea makaburi basi hakuna jambo kubwa sana ni kutoa salamu kwanza. Assalamu alaikum ahla diyari qaumin min almu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun as'alu Allah al'afwa li wa lakum. Mtume anatufundisha dua kwamba ukifika makaburini toa salamu, uambie jamani, amani iwe juu yenu enyi watu waumini wa hapa makaburini. Mimi nitakuja, nyie mmetangulia, nyie mmetangulia na sisi tunakuja huko. Hii ni katika sehemu ya maneno ya kusema makaburini. Wa inni insha Allah bikum lahiqun, Mungu akipenda mimi na nyinyi tutakutana huko, tutakutana, si muda mrefu tutakutana. Kwa hiyo Waislamu wa msikiti wa Sadiqul Amin, naomba hutuba yangu ya leo kwanza tuondoke na habari, kutembelea makaburi ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanza, na wale maiti wa kule wanasikia mtu akiwatembelea na wanamjua kwamba fulani kaja kunitembelea.
Lakini wanafurahi zaidi kama utawaombea dua. Na dua Mtume sallallahu alayhi wasallama ameianza hapa hapa kwenye salamu, yani assalamu alaykum daru qaumi minal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alu Allah al-afwa li wa lakum, namuomba Mungu anipe afya na Mungu awapeni afya nyie. Na wiki iliyopita tuliwaambia hivi, maiti anahitaji afya? Sisi mtu aliye hai anaomba afya. Je, mtu aliyekufa anahitaji afya? Naam, yahtaj al-afya. Muda umekwisha. Wiki ijayo tutaona kwamba namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyofundisha kuomba dua na akasisitiza kuomba dua. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliomba idhini, astadhantu rabbi an azura qabra ummi, niliomba Mungu anipe idhini ya kutembelea kaburi la mama yangu, akaniruhusu. Wastaadhantu an astaghfira laha, nikamuomba Mungu, naomba nimuombee msamaha. Famanaani, Mungu akanikataza. Kwa hivyo unaweza kutembelea kaburi lisiokuwa la Muislamu, lakini huruhusiwi kumwombea dua. Lakini ukitembelea makaburi ya Waislamu wenyewe unawaombea dua. Tofauti yake ni hiyo tu, lakini kutembelea makaburi yote nasihi na yote tudhakirukumul akhira. Tofauti yake ni dua tu. Mtume alipokwenda kwenye kaburi la mama yake alizuiliwa asifanye dua, lakini kutembea alikwenda. Tena alikwenda sio yeye peke yake, walikuwa na maswahaba na Abu Huraira alikuwemo. Sheikh Abu Huraira ndo amepokea hadithi hiyo. Na Mtume alipokuwa analia, maswahaba wakalia kumuunga mkono, yani kama kuguswa na wao. Mtume analia kwenye kaburi la mama yake. Na ukizingatia historia inatuambia huyu mama yake Mtume alikufa Mtume akiwa na miaka 6. Tena alikufa akiwa Mtume na Ummu Aiman wakiwa wawili tu, Mtume na miaka 6. Wamekwenda kutembelea kaburi la baba yake. Bibi Amina alimchukua Mtume kwenda kutembelea kaburi la baba yake. Walipokwenda kutembelea kaburi la baba yake, akamuonesha mtoto mdogo ana miaka 6 akiwa na Ummu Aiman, bana, kaburi la baba yako ili hapa. Mtume akalizunguka kaburi la baba yake na nini. Wakati wanarudi kilomita 150 kutoka Maka, wakati wanarudi njiani, walipofika Abwa, kuna sehemu inaitwa Abwai. Walipofika pale, mama yule Amina akajisikia vibaya, akaanguka, akafariki, wakiwa wawili tu, Mtume ana miaka 6 na mfanyakazi wake anaitwa Ummu Aiman. Walichimba kaburi zaidi ya siku 3-4. Yani Mtume na yule mama Ummu Aiman ndio waliochimba kaburi la kumzika mama yake Mtume Amina binti Wahab. Walipomaliza kumzika yule Ummu Aiman ambaye ni mfanyakazi ndio amebakia na Mtume, wakawa wanaondoka. Wanapoondoka Mtume anasema, limadha natruku umma, mbona tunamwacha mama, mbona tunamwacha mama, ummahu ummahu ummahu, jamani mama mama, jamani mama, mbona tunamwacha. Yule binti akawa anamkinga, anamzuia, akaenda naye mpaka wakapotea maeneo ya kaburi, wakaondoka akiwa na miaka 6. Baadaye Mtume akiwa na miaka 62 akaomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu akatembelee kaburi la mama yake. Akaenda kulitembelea kaburi na maswahaba wengi walikuwa wametoka kwenye Amul Fathi, ulikuwa ndio mwaka wa ushindi wa Maka huo, Amul Fathi, mwaka wa 10 huo. Mtume alipofika pale akalia, na baadaye ndio akawaambia maswahaba, zurul qubura fa innaha tadhkiratun lil akhirah. Jamani, jamani masahaba wangu, tembeleeni makaburi ya ndugu zenu, makaburi ya waumini wenzenu, makaburi ya watu waliokufa. Hakika makaburi ukiyatembelea yanakuonesha akhera hiyo hapo, yanakukumbusha akhera, yanakukumbusha utakufa. Makaburi yana kila kumbusho. Kuna matajiri, kuna maskini, kuna watu wenye vyeo wakubwa, kuna watu wenye walikuwa dhalili kabisa. Tena inaweza ikapangwa hapa, likapangwa la waziri, alafu linalofuatia likapangwa la jambazi, linalofuatia likapangwa la muuza bangi, linalofuatia likapangwa la imamu, likafuatia likapangwa. Unaona makaburi jinsi yalivyo, eh? Yaani huku kote tunabaguana. Ukishafika kule, hapa la mheshimiwa, hapa la mtu wa kawaida, hapa la tajiri, hapa la shekhe, hapa la imamu, hapa la nani, la mzinifu. Yaani iko hivyo, inatukumbusha mambo makubwa sana. Akhera unaiona hiyo hapo. Watoto wadogo kila umri upo kaburini pale.
Kuanzia mtu aliyekufa siku moja, yani kazaliwa siku hiyo hiyo, kafa siku hiyo hiyo, mpaka mtu aliyeishi miaka 90 na 100 na kadha, yote yapo pale. Hakuna sehemu pa kujificha. Ukiwa na miaka 50 unaona kaburi la miaka mtu aliyekufa na miaka 50. Ukiwa na miaka 20 unaona kaburi la mtu aliyekufa akiwa na miaka 20. Ukiwa na miaka 7 hivyo hivyo, miaka 70, kila mtu yuko pale. Mtume anawaambia maswahaba pale kaburini, kwenye kaburi la mama yake, fa innaha tadhkiratu lil akhirah. Hii ni kumbukumbu muhimu sana ya akhira. Waislamu, wiki ijayo tutaanzia hapa insha Allah. Kuna maneno bado hamjasikia mabwana, bado hamjasikia, na mambo yaliyobakia huko mbele ni mazuri zaidi, ikiwemo je, maiti anasihi kumsomea Qur'ani? Hii si ndio inaleta ubishi mitaani humu? Watu hawajasoma, watu hawataki kufuatilia ilmu, watu hawataki kuona mashiko, wanakurupuka wanasema maiti asome Qur'an. Sheikh, wewe unajua hadithi ya Abdurrahman bin Ala al-Lajlaji? Unaijua hadithi hiyo Sheikh? Hadithi maarufu katika Shu'abul Iman ya Baihaqi na Tabarani fil Kubra. Hadithi inazungumzia kwamba Mtume sami'tu, yule mzee Lajlaji anasema sami'tu Rasulullah yaqul, mwanangu nikifa nitengenezee mwanandani, unizike kwenye mwanandani, unimwagie mchanga vizuri, kisha simama upande wangu wa kichwa unisomee Fatihatul Baqara, halafu rudi upande wa miguu yangu unisomee Akhirul Baqara, unisomee Alif Lam Mim dhalika, alafu na kule wa'fu anna waghfir lana, zile aya za mwisho kama unavyosoma watu kwenye hikma, unisomee fa inni sami'tu Rasulallah, mimi nilimsikia mtume akisema kwamba tufanye hivyo. Shekhe, hadithi hii ipo maarufu fi London wal Qahira, lakini anatokea mtu mmoja kwa kutafuta maslahi fulani, anaanza kuwakataza watu, anajifanya anasikitika akiona watu wanasoma na vitu vingine. Shekhe, mimi kule kaburi, sisi kaburini kule tunasoma Qur'ani na hatuna wasiwasi kwa sababu tumesoma. Shekhe, usikum bisalati ala sahibi taj wal miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli alayhi fil awwalin wa salli wa sallim alayhi fil akhirin. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.